Tofauti ya neno changua na chagua ni gani?
Chagua ni ile hali ya kutofautisha kitu. Changua ni ile hali ya kubainisha.
Kuna vitu vingi, so unajaribu kuchangua changua, labda kuna kitu wewe unakihitaji among those things.
Chagua ni kutenganisha mzuri na mbaya. Changua inalingana pia na mahali huko. Ukiwa Ukambani, chagua inaweza maanisha kama hiyo changua.
Unachagua kitu kimoja kile unachokitaka from among many things. So.
Naweza sema ni kuchagua kitu chenye nataka, ile kitu napenda. Changua naweza penda ni nguo. Nguo. Nguo zile changuo.
Changua ni kama differentiate. Chagua is making a choice.
Chagua ni kuchoose between vitu kadhaa ama vitu mbili, una pick moja, na changua ni aina ya dish.
Kuchagua ni kuchagua between vitu mbili, lakini changua ni dish ya Colombia.
Kuchangua ni kuchangua nguo, ni kuchangua vitu, na kuchangwa ni kutengeneza vitu kama manazi hivi hivi.
Chagua ni ile kuselect.
Hii ya kwanza, chagua ni kuchagua kitu.
Chagua ni selection.
Chagua ni kuchagua, ni kutofautanisha. Changua
Labda msee ameshrab. Mimi najua tu chagua pekee.
Umesikia dishi ya Colombia?
Ila amesema labda mmeshrab.
Changua ni dishi ya Colombia.
Changua Munene. Changua ni nini?
Wacha nianze na mfano. Mama mwenye watoto wengi akichinja kuku ili kila mtoto apate kipande cha nyama, anamchangua changua yule kuku ili kila mtoto apate. Kisha unawaita watoto, unawambia sasa chagueni, wataka kula bawa, wataka kula mgongo. Sasa kuchangua ni kule kata kata vipande vipande.
Lakini pia kwenye kuchangua, kwa mfano watu wanaotengeneza mutura, ili uweze kutengeneza ule mutura vizuri, ule utumbo ule huwa unaukata vipande na kuusuka. Kile kitendo cha kukata vipande unavyovihitaji kwenye kuusuka mutura ndio unavyochangua. Ama mtu amekudhulumu kwa bahati mbaya, ashakumsimatusi akakutoboa tumbo kwa kisu, kile kitendo cha kukatakata maini au hata mbuzi unavyomchinja ili kutoa viungo vya ndani polepole, kile unatoa maini unaweka hapa, unatoa utumbo unaweka hapa, unatoa nini unaweka hapa, basi kule ndiko kuchangua.
Aha.
Naam.
Na lindi ni kitu gani?
Lindi ina maana
Sehemu ama shimo lenye maji taka. Na mara nyingi unapata kwa Kiingereza ndio wanaita cesspool. Yani hakuna kizuri kilicho pale ndani.
Aha, maana nyingine
sehemu ambayo inapenda kuwa na kufanyika mambo maovu maovu, basi pale unasikia kuna lindi. Sehemu ile ina lindi la baa. Ndio.
Naam. Hai, hebu basi tuingie kwenye sehemu yetu ya Nipe Nikupe na Munene. Tuko naye mtazamaji kutoka Malindi. Hujambo Isaac?
Sijambo, sijui nanyi.
Salama kabisa. Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Asante Munene.
Isaac, leo mimi nataka tubadilishane maneno ambayo yana cha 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 kwa changua, chagua, twende kazi. Kama kumechacha.
Kikombe hiki ni changu.
Ehe.
Kikombe hiki ni changu.
Mimi namwogopa chui.
Chacha naye afanya uchama.
Nikiwa shule nishamchinja chura.
Cheka uchekwe uchekwe.
Ehe. Chacha. Kumechacha.
Chama cha Kenya chapendeza.
Ukisoma wapewa cheti.
Basi hata nawe ukiwa unachoka achana na chama.
Hey. Wazi kabisa Isaac, asante sana.
Isaac hapo.
Umefanya vizuri sana.
Hapo umefanya safi.
Safi.
Haya, hebu sasa tumpishe Nuhu Zuberi Bakari kwa shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri mimi wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo Nilikuhusu wa Kenya kwa kweli kwamba tumejaa chuki sana, bora tuwe na utu. Linakwenda kama mtakavyolisikia. Popote pale tulipo, ninaomba tujipime, tujiweke kwenye jopo, wanawake kwa waume. Kule tuendako sipo muhimu, tujitazame. Sote tukiwa na utu, Kenya itakuwa bora. Chuki imezagaza, imebaki kurepuka. Umejaa umang'aa, watu wamekasirika. Kila kitu ni balaa, hofu na kutafshika. Sote tukiwa na utu, Kenya itakuwa bora. Kwa kweli utu hakuna, kiburi kimetawala. Kukicha tunapigana, kisa kikubwa ni hela. Tuonyeshane ungwana, ya tuondoke madhila. Sote tukiwa na utu, Kenya itakuwa bora. Vigogo serikalini, wasikizeni wa Kenya. Naomba mkae chini, vichwa kuvitekerenya. Mkague kwa makini mambo mnavyoyafanya. Sote tukiwa na utu, Kenya itakuwa bora. Upunguzeni ubabe, Kenya ni ya kila mtu. Msiwe kama mazebe yenye roho za majitu. Twende kwa mwendo wa kobe, tuhurumie wenzetu. Kenya tukiwa na utu, Kenya itakuwa bora. Sote tukiwa na utu, Kenya itakuwa bora.
Kwa heri mtazamaji.